Inonga Chama choropoka kikaangoni. Imeelezwa kuwa uongozi wa Simba umefikia makubaliano na kuamua kuwarudisha kikosini wachezaji wao baadhi waliowatuhumu kuihujumu timu katika Kariakoo Derby. Wachezaji baadhi waliotajwa kuwepo katika msala huo ni Mzambia Clatous Chama, Mkongomani Henock Inonga waliokuwa wanatuhumiwa kuihujumu timu hiyo katika mchezo huo wa dabi ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 5-1. Baada ya mchezo huo, uongozi wa Simba ulipanga kuwapeleka katika kamati ya nidhamu ya timu hiyo inayoongozwa na kamanda mstaafu wa polisi Suleimani Kova kwa ajili ya kuhojiwa kabla ya kuchukuliwa maamuzi mengine. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa uongozi wa juu wa timu hiyo umefanya kikao chake kizito na kufikia makubaliano ya kutowasimamisha wachezaji hao. Mtoa taarifa kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo alisema kuwa nyota hao wameachiwa huru kutokana na umuhimu wa michezo ijayo hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao Novemba 25 mwaka huu watawakaribisha ASEC Mimosas kwenye uwanja Mkapa. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa nyota hao baada ya kusamehewa walipewa onyo kali kwa maandishi kutoka kwa uongozi wa juu huku wakitakiwa kila mmoja kucheza katika kiwango cha juu kuelekea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ili warejeshe imani ya mashabiki. Aliongeza kuwa wachezaji hao watarejea kambini mapema wakishamaliza majukumu ya timu zao za taifa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Na nukuu maneno yake, "Uongozi hauna tena mpango wa kuwasimamisha wachezaji wetu kama ilivyoelezwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Tuna michuano mikubwa ya kimataifa ambayo yote ni muhimu kwetu kupata matokeo mazuri. Kikubwa wachezaji hao wamepewa onyo kali kwa maandishi na haraka wametakiwa kuripoti kambini mara baada ya kumalizika majukumu ya timu za taifa. Wachezaji hao wametakiwa kila mmoja kutimiza majukumu yake ndani ya timu mara baada ya kurejea, wakati tukijiandaa na mchezo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas ambao lazima ushindi tuurejeshe imani ya mashabiki katika timu, alisema mtoa taarifa huyo. Akizungumza hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ali alisema, "Tusahau yaliyopita na tuangalie mbele. Hivi sasa tunaangalia mchezo wa Ligi ya Mabingwa, tukipoteza na tukiwa nyumbani hatutakuwa kwenye sehemu nzuri ya kwenda hatua mbele. Twendeni tukawape moyo wachezaji wetu kwamba tunaanguka pamoja na kusimama pamoja."